Baada ya Simba na Yanga kucheza mechi zao za CAF Champions League na huku kila timu ikiwa imebakiza mechi moja kukamilisha mzunguko wa ligi hiyo, sasa kocha wa Yanga SEAD Ramovic amekosha na kiwango cha wachezaji wake katika mchezo wa juzi wa ligi ya mabingwa Afrika hatua ya makundi dhidi ya TP Mazembe ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, akisema hicho ndicho timu aliyokuwa anaitaka na kuihangaikia tangu mwanzo, huku akiwaambia wapinzani wake kuwa wana bahati kutofungwa mabao 7 au 8 katika mchezo huo. Akisema baada ya mchezo huo waliocheza uwanja wa Benjamin Mkapa ni Dar es Salaam baada ya kuichapa TP Mazembe goli 3-1, Ramovic alisema hivyo ndivyo Yanga alivyokuwa akiitaka tangu alipotua kwenye kikosi hicho na imekuwa akihangaikia kuipata, lakini kwa sasa nadhani ameshaipata. Amesema hivi SEAD Ramovic: tumecheza na timu ngumu, tuliheshimu kwa kile ambacho alichofanya huku miaka ya nyuma, naipongeza kwa kutupa mechi ngumu sana. Tulihitaji pointi 3 kwa hali yoyote ile ili tuwe kwenye mbio za kufuzu hatua inayofuata. Hiki sasa ndicho kiwango chetu, hiyo ndio Yanga aliyokuwa anaitaka. Wachezaji wangu wamejitahidi kuonyesha kile ambacho tulichokuwa tukihitaji hapo mwanzo wakati naingia kwenye hii timu. Walikuwa na kasi, pumzi, walikaba na kutengeneza nafasi. Hawakutaka wala kukata tamaa tangu wakati tupo nyuma kwa bao moja. Waliamini kuwa tutashinda mechi hii, alisema kocha SEAD Ramovic ambaye ni raia wa Ujerumani. Alisema kwa jinsi timu zote mbili walizocheza, nadhani timu yake ilikuwa na uwezo wa kuondoka uwanjani ikiwa imefunga mabao 7 au 8 kwa kishindo sana. Amesema hivi, nina uhakika kama tungekuwa makini tungeweza kuwafunga hata mabao 7 au 8 tungeshinda. Tumekosa mabao mengi sana, lakini hiki kilichopata tumefurahi sana. Tumepambana na kujitahidi kuimarika. Hivi ni kweli mabao 8 kwa TP Mazembe, lakini tuache ni hivyo. Hata hivyo alisema kundi A bado ni gumu na lipo wazi kwa timu yoyote kuweza kufuzu, hivyo kwa sasa wanajitahidi kwa michezo miwili inayosalia nayo. Kwa upande wa kocha mkuu wa TP Mazembe Lamine Ndiaye alalamikia kuwa bao la kwanza ambalo wapinzani walifunga lilikuwa la uonevu, kwani mchezaji wake alikuwa ameumizwa, hivyo mpira ulipaswa kutolewa nje au mwamuzi kupiga filimbi. Amesema hivi, mechi tuliotizama wote kipindi cha kwanza tulikamata tukapata nafasi, lakini hatukutumia nafasi vizuri. Goli la kwanza mchezaji wangu aliumia, badala ya mpira utolewe nje au uendelee kusimama, tukafungwa bao la kusawazisha. Goli la pili na tatu yalikuwa ni makosa ya wachezaji wangu wenyewe, hawakuwa makini na wapongeza Yanga ni mpira, alisema kocha ambaye ni raia wa Senegal. Yalikuwa ni mabao mawili ya Clement Mzize na mmoja la Stephane Aziz Ki, ambao mbali na kuipa timu hiyo ushindi yalipandisha hadi nafasi ya tatu ya msimamo ikifikisha jumla ya pointi 4 na kuivuta TP Mazembe mkiani akiwa na pointi 2. Na tukumbuke kuwa kabla ya hapo mechi za nyuma Yanga alizocheza aliambulia pointi 1 tu, na alipopata pointi hizi 3 akawa na pointi 4. Hivi sasa anaendelea bado kupambania nafasi ima nafasi ya pili ama ya tatu. Usikose kusubscribe, kucomment and kushare and notification ili habari ziweze zikufikie moja kwa moja. Utabonyeza alama nyekundu ya hapo chini ambayo imeandikwa subscribe na alama ya kengele. Utakuwa umetisha sana baada ya kusubscribe channel yetu. Hii ni Bongo Matukio.